Kama wewe ni mhamiaji na uliingia nchini Marekani kinyume na utaratibu, nitakufukuza. Ni kauli ya Donald Trump wakati wa kampeni zake za kuwania kiti cha urais katika mwaka 2024, wakati akiwa anapambana na Kamala Harris katika ulingo wa siasa. Wakati huu anaweka wazi zaidi akisema ataanza kampeni hiyo ya kuwafukuza wahamiaji mara tu atakapoapishwa. Ikiwa imebaki siku moja kabla ya Donald Trump kula kiapo cha kuwa rais, utawala wake utaanza kutekeleza ahadi yake ya kampeni ya kuwatimua wahamiaji haramu kwa wingi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Wall Street Journal ambalo limeripoti likinukuu vyanzo mbalimbali. Kulingana na ripoti hiyo, uvamizi mkubwa wa wahamiaji unatarajiwa kuanza katika maeneo ya Chicago siku ya Jumanne asubuhi baada tu ya kuapishwa siku ya kesho Jumatatu, na mwisho ni wiki nzima. Uhamiaji wa utekelezaji wa forodha wa Marekani unaweza kutuma hadi maafisa 200 kutekeleza operesheni hiyo. Hata hivyo, wananuia kuwalenga wahamiaji wenye asili ya uhalifu ambao wanakaa nchini kinyume cha sheria, gazeti hilo limeripoti. New York, Los Angeles, Denver na Miami pia wapo kwenye safu za utawala na kwamba kutakuwa na msako wa kuweza kuhakikisha wahamiaji haramu wanaondoka nchini Marekani. CNN pia imeripoti hapo awali kwamba timu ya Trump inakamilisha kifurushi cha sheria kali ili kukabiliana na uhamiaji ambayo itazinduliwa saa chache baada ya kuapishwa kwake mnamo Januari 20. Unaweza ukasema mambo ni mengi kwa Bwana Donald Trump, hasa siku za mwanzoni anapoingia madarakani. Miongoni mwa mambo muhimu anayoyaangalia wakati huu ni pamoja na wahamiaji haramu ambao wameingia kinyume cha sheria katika taifa hilo la Marekani. Lakini wakati huo huo akiwaza namna ya kuweza kutatua changamoto zingine, ikiwa ni pamoja na huko Los Angeles ambako kuna moto mkubwa unaoendelea kuwaka. Rais mteule Bwana Donald Trump ambaye amebakiza masaa kadhaa kula kiapo na kuwa rais kwa awamu ya pili, wakati huu anaonekana kuwa na mambo mengi, lakini moja kati ya jambo muhimu ambalo wakati huu analitazama ni pamoja na suala hilo la uhamiaji haramu, na kwamba uhamiaji ulikuwa mojawapo ya vipengele muhimu vya mzozo wakati wa kampeni ya hivi karibuni ya urais wa Marekani. Kwa hivyo, mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo Bwana Donald Trump anayatazama wakati huu. Ikiwa wewe ni mhamiaji haramu upo nchini Marekani katika maeneo aliyoyataja, kwa maana maeneo ya Miami, maeneo ya Chicago, lakini pia Denver na New York, Los Angeles pia, tambua kwamba wakati huu siku ya Jumanne, siku moja baada ya kuapishwa kwa Donald Trump, una hatihati ya kuondolewa katika taifa hilo. Utaelekea wapi utajua wewe, lakini huo ndio mpango wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump pale atakapoingia madarakani. Basi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukiyafahamu mengi ambayo yanajiri wakati huu katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.